Ni saa ya kukombolewa, ni katika kanisa la Burning Fire Pentecost Church linalopatikana Mto wa Mbu, Kigongoni. Ni moja ya mwendelezo wa ibada zetu zinazoendelea.
Usiridhike na mapito uliyopitia. Amini hizo nywele ulizonyolewa zinaota tena na zitakuwa kwa jina la Yesu. Mtegemee Mungu, usikubali kukaa hali hiyo kila siku. Amini ipo hatua nyingine Bwana atakupeleka. Haleluya.
Amen.
Usikubali kuwa, haleluya.
Amen.
Hata Samsoni angemtegemea Mungu mpaka mwisho asingeaibika. Haleluya.
Amen.
Tumtegemee Mungu katika maisha yetu. Mkimbilia Mungu akaaibika hata siku moja.
Yes.
Hakuna aliyemtegemea Mungu akalala njaa. Haleluya.
Amen.
Imefika. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usikubali mtu anakuambia tu nakupenda kirahisi rahisi. Haleluya.
Amen.
Anakuambia tu nakupenda kirahisi. Anacho alichokiona ndani yako cha kupongezana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumsihi Mungu sana atusaidie. Haleluya.
Amen.
Marafiki wanatuangusha sana. Mimi nalia na kipengele kwa sababu wameniliza wengi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Marafiki wanatuumiza sana. Haleluya. Weka mwanaume kwenye majaribu makubwa kama hayo, kisa kipande cha fedha. Haleluya.
Amen.
Wapo wanaohonga hela ili wewe uanguke.
Yes.
Haleluya. Wapo wanaotoa fedha ili wewe urudi maisha ya nyuma uliokuwa. Wapo wanaohangaika na maisha yako. Wapo wanao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna aliyekamilika mbele za Mungu. Ndio maana kila wakati tunaomba rehema. Hata kama ulinyolewa, mwambie Mungu, mimi naomba rehema, nywele zangu zikue zote. Haleluya. Na Mungu anaweza yote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumtegemee Mungu. Tumtegemee Mungu. Leo nasimama mbele kumwambia Mungu, wewe ni Mungu wa Yakobo, ni Mungu wa Israeli.
Yes.
Bila yeye nisingekuwa hapa nilipo, wala wewe usingenifahamu siku ya leo.